Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Al-Balaghatul Muyassara cha Sheikh Abdul Shakur. Baada ya siku ya jana kueleza almajazu allughawiya pamoja na yale yaliyofaana ndani yake, na tukaishia nukta aqsamu isti'aratu, mafungu ya isti'ara, bi'tibari, kwa kuzingatia ma yale ambayo yattasilu biha, yaliyoungana na hiyo isti'ara, minal mulaimati, miongoni yale yenye kuendana. Ni hapo tunaanza biaunillah. Qala musannif rahimallahu ta'ala, qad la yaktafi al-adibu, na hakika haikumtosha al-adibu bidhikri arkan, kwa kutaja nguzo alisti'arati, zile za isti'ara. Wa innama, na hakika pana vinginevyo, yazidu fi kalami, kwamba anazidisha katika mazungumzo yake, fi kalamihi, katika yale mazungumzo yake, ma yale ambayo yattasilu, yaliyoungana, bil mushabbaha au al mushabbaha bihi, kupitia mushabbaha au mushabbaha bihi, au bihima ma'an, au vitu viwili vyote hivi kwa pamoja, baina ya mushabbaha au mushabbaha bihi. Nadhani ndani ya darasa hili alihitaji kufafanua sana, kwa sababu kama nyuma tumepita vizuri, basi hapa tutakuwa ni kama vile tunakumbushana, kwa sababu hakuna kinahitajia kuzidishwa, ili tusilefushe darasa, kwa sababu wengineo tunasema kwamba darasa zinakuwa ndefu sana, kwa hiyo hatupati utulivu au maelezo yanakuwa ni mengi. Mwisho wa siku mwanafunzi anayesikiliza na kitabu kwamba anachoshwa na yale maelezo mengi, akili inahitaji ipokee, ione kile kinachofundishwa. Taib, anasema mtunzi wa benau, na jengeo lake, ala dhalika, juu ya hilo, qasama albalaghiyun, kwamba wamegawa hao watu wa balagha alisti'arata, kuhusiana na isti'ara, ila thalathati aqsami, kuweka mafungu matatu. Wahia, nayo hayo mafungu matatu, fungu la kwanza isti'aratu murashahatu, fungu la pili alisti'aratu almujarrada, na fungu la tatu alisti'aratu mutlaqa. Tukianza na fungu la kwanza alisti'aratu murashahatu, wahia, nalo hilo fungu, ma dhukira fiha, ni lile lililotajwa ndani yake, ma yunasabu almushabbaha bihi, ni kile ambacho kilichonasibiana na mushabbaha bihi. Mithaluha, mfano wake, fi tasrihiyati, kupitia tasrihia. Raaitu asadan, nilimuona simba, ala almimbari, juu ya mimbari. Yazaru lahu libada, anazungusha, anaunguruma huku anaizungusha shingo yake. Haithu dhukira fiha, vile ambavyo ilivyotajwa ndani yake, ma yunasabu, kile kinachonasibiana, almushabbaha bihi, na mushabbaha bihi. Wa huwa, nayo hilo tamko, yazaru lahu libada, ni kule kuunguruma huku anaizungusha shingo yake. Ala sabili, juu ya njia, alisti'aratu, ala isti'arati, ya isti'ara, at-tasrihiyati almurashihati. Kwa hiyo tamko hili au sentensi hii imepita katika mipito ya isti'ara, isti'aratu at-tasrihiyatu almurashaha.
Wa mithaluha, na mifano mingine, na mfano mwingine fil makniya, kupitia makniya. Nadhani tumeshafahamu huko nyuma kuhusiana na nukta ya atasrihia na amakniya. Anasema Sheikh kwamba raaitu muqatila, nilimuona anayepigana, yazaru, ana unguruma, kashiran amyabahu, huku ameyatanua yale meno yake. Haithu dhukira fiha, vile ambavyo palivyotajwa ndani yake, ma yulaimu mushabbaha bihi, kile ambacho kinavaana kinaendana na mushabbaha bihi, wa huwa nalo hilo tamko, kashiran amyabahu, kule kuyatanua meno yake. Ala sabili, lakini maneno hayo au sentensi hiyo imepita juu ya mpito alisti'aratu almakniyatu almurashihatu, imepita katika mpito huo. Kadhalika nukta ya pili anasema Sheikh alisti'aratu almujarrada, wa hiya, nayo hiyo isti'aratu mujarrada, ma dhukira fiha, ni kile ambacho kilichotajwa ndani yake, ma yunasabu mushabbaha, kile ambacho kilichonasibiana na nini? Mushabbaha. Nadhani hili tumeshalieleza huko nyuma. Mithaluha, mfano katika hilo, fi tasrihia, kupitia tasrihia. Raaitu asadan, nilimuona simba, fil ma'arakati, katika uwanja wa vita, yushiru saifahu, anauchomoa upanga wake. Haithu dhukira fiha, vile ambavyo palivyotajwa ndani yake, ma yunasabu mushabbaha, kile ambacho kilichonasibiana na mushabbaha, nayo ni nini? Yushiru saifahu, kule kuchomoa upanga wake. Kwa hiyo kuchomoa huo upanga, kwa hiyo sifa hii ndiyo imerudi kwa nani? Kwa mushabbaha, haikurudi kwa mushabbaha bihi. Wa mithaluha, na mfano wake mwingine, fi maknia, kupitia maknia. Raaitu al-aba, nilimuona baba, yazaru yuadibu auladahu, anaunguruma kwa kuwaadabisha watoto wake. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa haithu dhukira fiha, vile ambavyo palivyotajwa ndani yake, ma yunasabu mushabbaha, kile ambacho kilichonasibiana na nini? Mushabbaha. Wa huwa yuadibu auladahu, nalo tamko kuwaadabisha watoto wake. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba ibara hii inarudi kwa mushabbaha, inarudi kwa nani? Mushabbaha. Na tukiendelea nukta ya tatu katika au fungu la tatu, alisti'aratu almutlaqa, wa hiya, nalo hilo tamko au nalo hilo fungu la tatu, ma ni lile ambalo khalati, lililoepukana, mimma yunasabu almushabbaha, kile ambacho kilichonasibiana na mushabbaha, au almushabbaha bihi au mushabbaha bihi. Kwa hiyo kundi hili la tatu au fungu hili la tatu lina tofauti na fungu la kwanza na la pili, kwa sababu hili la tatu ni khalat, lililoepukana, mimma yunasabu mushabbaha au mushabbaha bihi, kwamba imejiepusha kutokana na kile chenye kunasibiana katika mushabbaha au mushabbaha bihi, au dhukira fiha, au kile ambacho kilichotajwa ndani yake, ma yunasabu ithnaini ma'an, kile ambacho kilichonasibiana kwa hivyo viwili kwa upamoja, baina nini? Baina mushabbaha na mushabbaha bihi, kama vile nyuma tulivyopita. Kwa hiyo akaeleza kwamba mithaluha, mfano katika hilo, fi tasrihia, kupitia nini? Tasrihia. Akasema mfano, barazati shamsu, limechomoza jua, min khidariha, katika zile khidari zake. Haithu shubihatil mar'atu, vile ambavyo alivyofananizwa kupitia tamko hilo mwanamke, alhasanai, ambaye ni mzuri, bishamsi, kwa mfano nini? Wa jua.
Walam yadhkur, na wala hapakutajwa katika hiyo sentensi, ma yunasabu almushabbaha au almushabbaha bihi, kile ambacho kinachonasibiana kupitia mushabbaha au mushabbaha bihi. Fahiya isti'ara atasrihiyya mutlaq, basi kwa hali hiyo sentensi huitwa isti'aratu tasrihiyatu mutlaq, huitwa hivi. Wa mithaluha, na mfano wake, fi makniya, kupitia pia makniya, matal amal, yamekufa malengo, haithu shubbiha, vile ambavyo ilivyofananizwa, faqadanil amal, kule kuyakosa malengo, kukosekana kwa malengo, bimautil insan, maana yake ni kufa kwa mwanadamu. Lakini sasa walam yadhkur fiha, hapakutaja ndani yake, ma yunasabu mushabbaha, kile ambacho kinashubiana na mshabbaha, awil mushabbaha bihi, au mushabbaha bihi, hapakutaja kile ambacho kinachonasibiana. Fafihi, basi katika ibara hiyo itaitwa isti'aratu makniyatu mutlaq, itaitwa hivyo. Wa mithalu, na mfano, madhukira fihi, kile ambacho kilichotajwa ndani yake, ma yunasabu mushabbaha wal mushabbaha bi ma'an, kilichonasibiana na mushabbaha na mushabbaha bi kwa pamoja. Mfano, raaitu asadan fil ma'arakati, nilimwona simba katika uwanja wa vita. Yazaru, anaunguruma, yushhiru saifahu, anauchomoa upanga wake. Haithu dhukira fihi, vile ambavyo palivyotajwa ndani yake kupitia sentensi hiyo, ma yunasabu mushabbaha bihi, kile ambacho kinachonasibiana na nani? Na mushabbaha bihi. Yazaru ni hiyo nini? Yazaru. Kwa sababu gani? Hapa anayenguruma ni nani? Ni simba. Anayenguruma, mwenye sifa kuunguruma ni simba. Kwa hiyo kule kunguruma inarudi kwa huyu mushabbaha bihi, kinanasibiana. Lakini pia shekha akaendelea, wama yunasabu mushabbaha wama yunasibu wama yunasabu, na kile kinachonasibiana mushabbaha na mushabbaha, yashhiru saifahu, kule kuchomoa upanga wake. Anayechomoa upanga ni nani? Ni binadamu, sio simba. Kwa hiyo hii sifa ya kuchomoa upanga au kitendo cha kuchomoa upanga kinarudi kwa nani? Mushabbaha. Kwa hiyo kupitia hali hiyo, kupitia sentensi hiyo, fahia isti'aratu tasrihiyatu mutlaq, huitwa isti'ara tasrihiyatu mutlaq. Li'annahu, kwa sababu ijtamaa fiha, pamekusanyika katika hiyo sentensi atarshihu, pamepatikana atarshihu wa tajridu, pamoja na nini? Tajridu, yote yamekusanyika pamoja. Mithluhu qauli Zuhairi, mfano wake katika kauli ya nani? Ya Zuhair. Amesemaje? Lada asadin, mbele yake kuna simba, shakia silahi, ambaye ameshika au amechomoa silaha, mukadhifin, hali ya kumtupia adui yake, lahu libadun, ana yeye nini? Manyoya yaliyemfunika funika, adfaruhu, na kucha zake, lam tuqallid, hazikukatwa. Kwa hiyo hapo pia tunaona kwamba sifa baina ya mushabbaha na pia kuna sifa ya nani? Mushabbaha bihi, zote. Wa mithaluhu dhalika, na mfano hilo, fi makniyati, kupitia maknia, ka kauli, kama vile kusoma kwako, hajama alaina ad-dahru, ilituvamia kwetu sisi mwaka au miaka, bijaishi, kwa jeshi, min ayamihi, kutokana na yale masiku yake, wala yalihi, na masiku yake, yale masiku na usiku wake. Walmushabbaha, na hapo mushabbaha ipo wapi? Afwan, anasema kwamba haithu shubbiha, vile ilivyofananizwa addaharu, hiyo daharu miaka, bil insani, kwa mwanadamu, yuhajim, kwa kule kushambulia au kuvamia. Thumma dhukira fiha, kisha pakataja ndani yake ma yunasab mushabbah bihi, kile ambacho kina nasibiana na mushabbah bihi. Mushabbah bihi nini? Bijeshi, jeshi.
Kwa sababu miaka haina jeshi. Walmushabbaha, na mushabbaha ayamihi walayali, ndio hii nini mushabbaha, ala sabili isti'aratu makniyatu almutlaq. Kwa hiyo kwa ibara hiyo utaita kwamba isti'aratu almakniyatu almutlaqa. Mulahadha, anasema Sheikh, alisti'aratu, tamko la isti'ara, ablagh min at-tashbihi, ni la kibalagha zaidi kuliko kutumia tashbihi. Lianna, kwa sababu fi, hapana ndani yake, iddaau, kudai, anna tarifaini, hakika ncha mbili, kad sara tarfan wahid, hakika zinapelekea hizo ncha mbili kuwa ni moja. Mbili, atarshihu ablagh, hiyo atarshihu ni ablagh, ni ipo kibalagha zaidi, min ghairi, kuliko kitu kingine. Kwa nini? Liishtimalihi, kwa kule kukusanya kwake, ala tahqiqi almubaligha, atahqiqi ala tahqiqi almubalighati, kule kuthibitisha kibalagha, biiddiai, kwa kule kudai, anna almustaara lahu, hakika hilo tamko la mustaara lahu ainun, ni dhati almustaara minhu, kutokana na mustaara minhu. Tukisema almustaara lahu na almustaara lahu minhu, baina almushabbaha na mushabbaha bihi, ndo anakusudia. Wayati ba'dahu, na huja baada yake al-itlaq, juu ya itlaq, thumma tajarrid, thumma at-tajrid, kisha inakuja nini? At-tajrid, kama kunyuma tulivyopita. Nukta ya tatu ya itibaru at-tarshih ni kuzingatia at-tarshih wa tajrid, pamoja na tajrid, yakunu baada, inakuwa baada istifai al-isti'ara, kule kutekeleka au kutekelezeka au kukamilika, baada ya nini? Kukamilika isti'ara, qarinatiha, zile dalili zake. Fala ta'uddu karina, wala haitohesabika hiyo karina, hiyo dalili atasrihia, kwamba ni ya tasriha, atajrida ya nini? Tadrija. Wala qarinat makniya, haitohesabika kwamba hii ni dalili au karina ya makniya atarshihan. Kwa nini tarshiha? Wa innama, na kikapana vinginevyo, zaidan ala dhalika, huzidisha katika hilo au ziada katika hilo.